Mimi unajua ile story ya kunikatalia nisiingize verse kwenye wimbo, eh? Hiyo nilikuwa kabla sijarekodi, yani sijatoa hata ingekuwa vipi. Kwa hiyo pia nijui.
Okay.
Wimbo ulikuwa unaitwa Na Bado, na nilienda na verse yangu kichwani.
Aha.
P-Funk akakataa. Sasa ile verse ndio ile nilienda kuiweka kwenye wimbo wa GK hii leo.
Mwana FA, LSAFA, kipenda nasa za showtime ni sensei.
Ah.
Just imagine, yani mimi alikata verse ile. Sasa mimi juzi juzi hapa nimetafuta ile Na Bado nikaisikiliza.
Na bado.
Nikaona da, Piuli akanyaga kweli na mjangu, ulipiga nje.
Man. Ala.
Ajabu ya ulimwengu, vichwa ngumu, bongo mchungu, mchana wakiomba Mungu, usiku ni waona sugu. Ya ulimwengu kwa ulimwengu.
Yeah.
Story yake ni kwamba nilienda kwa Master J.
Aha.
Ndio nishatoa ingekuwa vipi sasa. Hiyo. Sasa Master J akasema na nukuu, yani namkumbuka kabisa. Ah, wimbo AY kashaua sana, hamna mtu ataua zaidi yake.
Aya.
Oya anavaa buti na full CBM na zama street, tapiga dili zaidi ya 12 muda mfupi. I got the master plan, the pay time, boomerang, AY, msijishike sasa nikwe one.
Kwa hiyo mimi nikaenda. Babu, nimeichana one take mpaka zile utajuta kuwa vitani ya utakoma kuwa mshindani, nikampigia na makofi mwisho, clap clap.
Utajuta kwa vitani ya utakoma kwa shindani. Club, club.
That was fun. Kwa hiyo ina maana hiyo club ilikuwa ya hasira.
Mpaka mwisho ni clap clap, sijaisema kwa mdomo, nimeipiga kabisa na clap clap, wewe nini ba.
Umeipiga inasikika.
Club, club.
Master J kazima keyboard, kapiga meza, watoto Boni sijui anawatoa wapi.
Ah!
Club, club.
Hajawahi kurudia kunieleza wazi tena mpaka leo.
I said.
Toka mitaa ya Upanga, iwe Nyong'oro, Alikan, Kilombero wa Makalenga.
Mwana FA alikuwa ni msanii wa, alikuwa anafanya kazi na sana na Boni.
Na Boni. Yes.
Nisijiviki uwakili na nakaa nje, inatega scratch za Boni.
Akawa ametoa a couple of tracks and then he yani zikahit sana. Lakini mimi binafsi nilikuwa bado sijamkubali, especially compared to AY.
AY, sumu kwangu mimi hulaghai, natenda mambo mema watu wema wafurahi.
Kwa hiyo siku hiyo amekuja pale nikaletewa. I was like, whatever man.
Bado ulikuwa unamtilia doubt Mwana FA.
Bado namtilia doubt, but after that alininyosha.
Ile verse.
Rula haijanyoka.
So kwamba mimi sipendi harufu ya kuku wa kienyeji, hapana kwa mginingi naona umuhimu wa kuhoji.
Kwa hiyo ulikuwa of course kama haumkubali.
Kabla hapo kuna hit songs alikuwa nazo amefanya na Boni, lakini mistari kwangu mimi haikuwa mikali kama ile ambayo alikuja kufanya siku ile. Siku ile alinyosha kwenye ile.
Watu wanashine, watu wanazama, na kwa vipi mnapagawa? Ni sawa kwa game na kwangu game bado upo sawa. Utapowika usipowika baada asubuhi itafika.
Alikuja hapa ndugu yako bana. Ndugu yako alikuja hapa anasema yeye sababu ya kurap kwa hasira kwenye huu wimbo ni kwa sababu Master J alimwambia kuwa huyu bwana Ambwene nyinyi amewamaliza kwenye hii song na hamtafanya chochote.
Kwa staili hii mpaka awa hii nipate kipute, siwa subili speed mshale msinikute.
Kuna kitu huyu mheshimiwa hajawaambia.
Ehe.
Mimi nimerekodi 1 year. Yaani imepita mwaka mmoja ndio wamekuja wao kurekodi.
Eh. Ah.
Akili chemke, tuliza body mbele upete. Mimi struggle na life niggas zinyaka ndipo jivute. Mbele GK kama domo zego sisoge. Kwangu mi kama na uchonga hupotee.
Kwa hiyo wao walikuta kitu tayari kina mwaka alafu ndo akaingiza za kwao.
Yaani sikiliza. Na kawaida muziki wanafanyaje?
Kwa hiyo kama inge
Kawaida ya muziki ni kwamba verse kali inakuwa ya kwanza.
Sikiliza ngoja kwanza.
Yapate ile. Oya anavaa buti na full CBM na zama street.
AY ameshaingiza verse, GK ameshaingiza verse.
Yeah.
GK anataka verse yangu iongezeke, lakini ya kwake isogezwe ikae mwisho, ya AY ianze, ya kwangu iwe ya pili. Kwa hiyo kwa Chris GK AY sijui nini leo, wala jina langu alikuwepo. Yani ilibadilishwa siku hiyo.
Leo
Mwana falsafa AY wakamanyanga chini sasa tuko hewani, takupa maneno matamu na yenye thamani.
leo leo.